Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mgogoro ndani ya CUF unaendelea kupamba moto na ameibuka kigogo mmoja aliyewahi kuhudumu ndani ya chama hicho, anaitwa Julius Mtatiro. Yeye amefunguka mengi, ameandika waraka mrefu kabisa katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Ninao huu hapa, naomba nianze kukusomea kama ifuatavyo. Sasa Julius Mtatiro yeye ameamua kuingilia ugomvi huu na ameenda kwenye mtandao wake wa Instagram na kuandika ujumbe mrefu kabisa, waraka mrefu kabisa ambao nataka nikusomee. Anasema, nini nitakuta CUF ikiwa Lipumba atatangazwa kuwa mwenyekiti halali? Nini kitaikuta CUF ikiwa Lipumba atatangazwa kuwa mwenyekiti halali? Sasa kabla ya kuendelea kusomea hivi hichi ambacho amekiandika Julius Mtatiro, naomba ufahamu kwamba tarehe 17 kwa mujibu wa maamuzi ya mahakama itajulikana kwamba Profesa Lipumba aendelee kuwa mwenyekiti wa CUF ama anyang'anywe hiyo nafasi. Kwa hivyo kuna hayo mawili muyategemee, kwa sababu kesi yake ilikuwa isikilizwe mapema tarehe 22, lakini ndo maamuzi yatolewe, lakini jaji hakuwepo, kwa hivyo ikaahirishwa mpaka tarehe 17 Machi, ambayo pia inaonekana inadondokea siku ya Jumapili. Kwa hivyo Jumapili mahakama hazifanyi kazi, kuna uwezekano pia ikawa Jumatatu au siku nyingine kadiri ambavyo mahakama itatoa maelekezo mengine. Sasa hiki anachokiandika Julius Mtatiro ana maana kwamba kama mahakama itaidhinisha kwamba Profesa Ibrahim Lipumba aendelee kuwa mwenyekiti halali wa CUF, hiki ndicho kitakachotokea. Sasa twende pamoja. Nini kitaikuta CUF ikiwa Lipumba atatangazwa kuwa mwenyekiti halali? Uamuzi huo wa mahakama unayo gharama kubwa kwa CUF na itabidi waibebe gharama hiyo. Kwa miaka takriban 20 Lipumba amekuwa mwenyekiti wa CUF asiye na mafanikio kabisa. Amekuwa mgombea urais kupitia CUF kwenye chaguzi 2010, 1995, 2022, 2005 na 2010, na kila uchaguzi kura zake zikishuka kama ndege iangukayo kutoka angani. Amekosa ushawishi miongoni mwa makundi muhimu ya wasomi, vijana machachari na wanaharakati, na hakuwahi kuthubutu kujenga ushawishi kwa taasisi za kijamii. Hata kama kusingekuwa na mgogoro katika CUF na Lipumba angeliendelea kuwa mwenyekiti, chama hicho kingelikufa taratibu, hasa upande ambao yeye alikuwa na nguvu, yani Tanzania bara. Katika mgogoro huo wa CUF, thamani ya Lipumba imeanguka kabisa. Makundi machache ya kijamii ambayo huiunga mkono sana CUF, hasa baadhi ya watu wenye milengo ya misimamo mikali na waliowahi kuwa wafuasi wa siasa zake, wamekatishwa tamaa na mwenendo wake na hawataunga mkono harakati zake. Wakati Lipumba anazusha mgogoro CUF, ilikuwa ni wakati ambao CUF imetoka kwenye uchaguzi ambao uliupa mafanikio kihistoria yaliyoingizwa na ushirikiano wa vyama vya upinzani na nguvu ya vijana wapya ndani ya chama hicho. Ikiwa Lipumba atatangazwa kuwa mwenyekiti halali wa CUF, CUF itakufa kuanzia hapo. Itakufa kwa maana ya kubakia chama kama vile vyama vya kina Kiraracha na wengine. Haitakuwa na mashiko bara wala Zanzibar. Zanzibar haitakuweko kwa sababu kundi la Maalim Seif litatafuta mwelekeo wake, na bara haitakuweko kwa sababu mgogoro huu wa CUF umeimaliza na kuitafuna kabisa, imejila na kuijiishia. Viongozi wengi wa CUF waliobaki na Lipumba wana mipango ya muda mfupi. Wanajua CUF ina mabilioni ya ruzuku. Wanajua Lipumba akishinda atakuwa na udhibiti na ruzuku. Wanajua katika CUF hasa bara, siasa za kuwashawishi wa Tanzania waione CUF kama chama mbadala zimeshakufa na kujifia. Kilichobakia pale sio siasa tena, ni ruzuku. CUF ya Lipumba baada ya uamuzi wa kesho itakuwa ni mvutano mingi na mfukutano mingi ya ndani juu ya madaraka na ruzuku. Anaendelea. Hii ni CUF ambayo itaanguka vibaya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na itajizika mwaka kesho uchaguzi mkuu 2020. CUF hii ya Lipumba, ikiwa mahakama itampa ushindi, itakuwepo kati ya Februari 2019 Oktoba 2020 kwa sababu kiruzuku na kimadaraka tu baada ya uchaguzi mwaka 2020, na kwa sababu haitakuwa na wabunge na itakuwa na madiwani na wa kuokoteza, CUF ya Lipumba itakuwa taabani kifedha. Kundi lote lililo nyuma ya Lipumba litapoteza interest ya kuendelea kuipigania kwa sababu hakuna ruzuku tena.
Inawezekana huo pia ndio utakuwa wakati wa Lipumba kuachana na siasa za kitaifa na kuwapa chama hicho watu wengine ambao nao watakifanya kuwa chama cha kuhudhuria vikao na mito mbalimbali. Kitabaki kwenye daftari la msajili kama chama mfu, kama vilivyo vyama takriban 19 kwenye daftari hilo. Kwa hiyo uamuzi wowote wa mahakama wa kumpa Lipumba ushindi ni tiketi ya kuizika CUF moja kwa moja. Ye mwenyewe husema kifo cha mende. Nataka mninukuu tena kwamba CUF itakufa completely, bara na Zanzibar haitakuweko kwa sababu haitakuwa na uwakilishi, kwani hakuna aliyeichagua bara wala Zanzibar. CUF haitachaguliwa tena kwa sababu ya asili ya siasa za Tanzania bara na Zanzibar. Ili chama chako kichaguliwe bara, lazima mshughulike na masuala, mtafute shida za watu. Watu wa Tanzania bara sio wa misimamo tu, hawakifuati chama chako kwa sababu ya misimamo tu, wanafuata ajenda za wakati kwa wakati, yani periodic agenda. Anaendelea kufunguka Julius Mtatiro aliyekuwa kada na kigogo ndani ya CUF. Ndio maana naiona CUF mpya wafu chini ya Lipumba, maana hata afanye nini hakuna Mtanzania atakayemwelewa pale atakapoenda mikoani na vijijini kutamka eti CUF ni chama mbadala kwa CCM. Watu watakuwa wanamuona kama kituko. Chama cha Lipumba hakitaungwa mkono tena Zanzibar kwa sababu ambazo wengi tunazifahamu. Siasa za Zanzibar ni za kimisimamo zaidi. Kwa mfano, watu wengi wanaoishi Pemba wanaiunga mkono CUF kwa sababu ya kihistoria. Hata kama CCM ingeliwapeleka nini, watu hao watabaki kuiunga mkono CUF. CUF kama CUF hiyo wanayotarajia kuiunga mkono itakuwa ni ya Lipumba. Lipumba huyo huyo ambaye aliwaingiza kwenye mgogoro mkubwa wa Pemba ambao wengi wanaiunga mkono CUF hawatakubali. Kama hayo yakitokea, CUF mpya Lipumba itakosa ushawishi na ufuasi bara na Zanzibar na itazikwa rasmi mwezi Oktoba 2020. Bado tunaye Julius Mtatiro anaendelea. Watu wengi wanajiuliza swali hili kwamba nini kitaikuta CUF ikiwa mahakama kuu itatamka kuwa Lipumba siye mwenyekiti tena wa CUF. Wengi wanaamini kuwa tangazo la namna hiyo ni la mahakama litakuwa limehitimisha mgogoro wa miaka kadhaa CUF. Mimi siamini hivyo. Uamuzi wowote wa mahakama ambao utamkataa Lipumba bado una madhara kwa CUF. Madhara yanakuja kwa sababu uamuzi wa namna hiyo hautakuwa unatekelezwa kirahisi au kwa haraka. Hautekelezeki kwa sababu jambo lolote likienda mahakamani, kama kwa mfano Joseph na Adili wanaogombania kiwanja, mahakama kuu ikisema kiwanja ni cha Joseph, kesho yake Adili ataenda kukata rufaa mahakama ya rufani, na itabidi huenda kama Adili ndiye alikuwa anakaa kiwanjani, basi aendelee kukaa hapo kiwanjani kusubiri maamuzi ya mahakama ya rufaa. Mwenye haki Joseph itabidi awe mpole hadi pale ambapo mahakama ya rufaa itafanya maamuzi. Uamuzi wowote wa mahakama kuu kumfurusha Lipumba utakuwa na nafasi ya kukatiwa rufaa, na rufaa inaweza kutolewa maamuzi baada ya mwaka mzima au zaidi. Katika wakati huo amba mambo mengi yatakuwa yameshafanyika katika siasa za nchi, uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa umepita na kadhalika. Kama upande wa wowote utakuja kupata haki, chama kitakuwa taabani, hasa upande wa nchi ambao mgogoro huu umeathiri zaidi. Tayari tumeona baada ya hukumu mahakama kuu kuhusu bodi ya wadhamini CUF, pande zote mbili zimeelekeza RITA kusajili wajumbe wapya wa bodi ya wadhamini. Swala hili tu la bodi linaendelea kuiweka CUF mahakamani. Kwa hiyo swala la uwenyekiti wa Lipumba litaendelea kuiweka CUF mahakamani kwa muda mrefu zaidi. Tukumbuke kuwa kinachosakwa mahakamani hivi sasa ni nani atapewa udhibiti kamili wa CUF. Wengi wanadhani kesi hizi mbili kubwa zinapohitimishwa swala hili litajibiwa. Mimi naona bado halitakuwa limejibiwa. Nimeshaeleza awali, ikiwa Lipumba ataendelea kuwa mwenyekiti, CUF itaanza kufika mwisho wa uhai wake bila mjadala, na kinyume chake hicho ninachokijadili hapa kwamba akifurushwa na mahakama, CUF itabakia mahakamani katika status ile ile ya mgogoro huyo. Bwana, hayo ndo maneno mengi sana ambayo ameandika Julius Mtatiro. Julius Mtatiro amewahi kuwa mwanachama wa chama cha wananchi CUF, na vile vile alikuwa ni mwanafunzi wa Lipumba katika siasa na ameshika nafasi kubwa pale ndani ya CUF, unajua kabla ya kutimka na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Amefunguka mengi hapo na kufanua mengi. Endapo Lipumba ataondoka, atafukuzwa pale na mahakama kwamba sio mwenyekiti halali wa chama cha wananchi CUF, nini kitatokea? Lakini upande Wa Maalim Seif nini kitatokea, lakini anatujuza kwamba kwa pointi zake, kama nitakuwa nimemuelewa vizuri, bado mgogoro ndani ya CUF utaendelea kuwepo, lakini Lipumba ana nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kuwepo madarakani, aidha kwa mwaka mmoja zaidi ama siku nyingine zaidi, hata kama mahakama itatoa maamuzi, kwa sababu atakata rufaa. Kwa hivyo atakapokata rufaa itabidi yule aliyemshtaki aendelee kutulia kwanza, yani aendelee kubaki pale pale ofisini wakati ambapo rufaa inaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hivyo ndicho alichotusaidia kufafanua Julius Mtatiro hapo. Nini maoni yako kuhusiana na hilo? Tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.